Lazima tukubaliane na kitu kimoja, kuwa sisi tumezidi kupotosha wanawake wadogo kwa kutopatia mawaidha ambayo yanafanya kuwajenga katika maisha yao hapo ya mbeleni. Sasa unakuta sisi wanawake wazima, watu ambao umri wao ni ule wa kupatia mawaidha, tumebaki sasa tukishindana na wale ambao tunaita the younger generation. Utakuta hata wengine wanashindana na the Z generation, hata si hii ambayo tunaita Y generation. Sasa older women wamebaki kuwapatia wasichana wadogo mawaidha ya kupata watoto nje ya ndoa. They are encouraging young women to get children out of wedlock. Na huu umekuwa ni mtindo, na hata ukiangalia ni kwa nini hii imekuwa ni mtindo, kuwa msichana mdogo anasema mimi nitazaa na nitalea, sitaki kero ya mwanamume. Hii imekuwa ni changamoto kubwa katika makala yangu time to time, because we are seeing a lot of young women ambao wanapata watoto nje ya ndoa, na baada ya muda fulani tunaanza kuwasikia hao wenyewe wakiita hawa wanaume deadbeat. Hapo awali sikuelewa, sijui ni kwa vile nao umri wangu nao umepita, kwani mimi ni shangazi. Sikuelewa maana ya deadbeat dad. Kweli kuna wale ambao wamekimbia, lakini hapo ukianza kutaka kupata watoto nje ya ndoa, usitake tena mwanamume huyo anapotaka na yeye kusettle down, awe aanze na familia yake, na wewe ulifanya chaguo lako, aanze kukutafuta wewe awe mlezi wa yule mtoto ambaye ulikataa awe na baba. Sasa utakuta older single women are encouraging young single women to be single. Tujiulize hii itakuwa ni generation gani? Because hatufikirii in another 20 years, hatufikirii in another 30 years kutakuwa na generation ya watoto ambao wameathirika kimaisha kwa sababu hawakuwa na mwelekeo wa baba. Sasa watu wanasema nikiwa hali yangu ya kimapenzi inaweza kuchukua majukumu ya baba. Majukumu ya baba hayaji just because you're financially independent. Huwa ni masikitiko, manake watoto wataulizana babako ni nani? Na napoenda anaambiwa babako alikufa. Na sasa tunakuta a lot of children wako na emotional psychological torture kwa sababu wazazi wao waliwanyima ile ruhusa ya kujua mzazi wake wa kamili ni nani. Utasikia babako alikufa, babako alipotea, unaanza kutunga urongo. Sasa yule mtoto anapokuwa anajua babake alipotea. Sasa hawa watoto wengi baba zao itakuwa walipotea kikweli, ama wao ulimpoteza katika moyo wako, katika ile matatizo ambayo mlikuwa nayo, ama ilikuwa ni chaguo ukasema mimi naweza kulea mtoto wangu, sitataka jukumu la mwanamume. Tutafakari hapo mbeleni, inakuwa ni shida tunapoona vijana wa kike na wa kiume wanapotembea katika hali nyingi ambazo haziwezi hata kutajika, na wanataka ile ambayo tunasema they need psychotherapy. Inakuwa saa zingine ni too late, maanake hawasaidiki tena. Watakuwa wamefika mahali ambapo hata unapotaka kutafuta yule baba ambao ulisema alipotea ama alikufa, utamkuta alikufa kikweli. Tujihadhari sisi watu wazima, lazima tupeane mawaidha ya kamili. Iwapo ni ndoa ama mahusiano ya kimapenzi yaliharibika kwako, tafadhali usisitize kuwa ni yako peke yako, wewe jaribu. That should not be an option at all. Do not ever insist telling young women to have children before marriage. Moyo wangu tu.